Sikia, Bwana akutoe mahali ulipo. Haleluya, haleluya. Mganga akaondoka saa 2 za usiku, akaondoka saa 2 za usiku na binti. Alipofika pale makaburini, mganga akampa masharti ile binti yetu, akamwambia, sasa binti, tatizo lako limekwisha. Wewe cha kufanya hapa, cha kwanza, tatizo lako nitaliondoa ukiwa umelala kwenye kaburi juu. Kaburi lilikuwa limejengwa, akasema utalala hapo. Lakini sharti la pili, unapolala hapo ni lazima uvue nguo zako zote, ndipo utakapolala hapo kwenye kaburi. Binti wa watu akavua nguo. Alipovua nguo, kwa sababu anaogopa mganga wa kienyeji, akalala kwenye kaburi pale juu. Akamwambia sharti la tatu, kitakachoendelea mahali hapa ni ole wako umwambie mtu yeyote kwamba kuna jambo gani limeendelea. Wewe cha kusema ni kwamba nimetibiwa salama. Haleluya, haleluya. Binti alipolala akaona mambo yameanza kwenda taratibu. Yule bwana naye amevua nguo, halafu Kiswahili na Kiingereza kinaongelea pale. Nataka unielewe Mtanzania, yule binti mambo machafu yakafanyika pale. Badala ya kuondoa tatizo, yule mganga kaenda kulala na yule binti. Alipolala na yule binti, walipokuwa wameondoka, yule binti akawa mwoga kusema kwamba nimefanyiwa haya, maana mganga amemtishia ya kwamba ukiongea utakufa. Binti akaondoka kaenda shule. Baba yangu alijitahidi kumpeleka shule nzuri, akampeleka shule. Amefika pale miezi miwili tu, binti amechange, hali sio nzuri. Binti anatapika, mambo yamebadilika, kila kitu kimeharibika. Kwenda hospitali, binti mjamzito, mjamzito, naomba sasa shule ishie hapa, rudi nyumbani. Binti anarudi nyumbani, anaanza kueleza kwamba nimekutwa na ujauzito. Wazazi ni wakali, mimba umeipata wapi? Binti anaogopa kusema ni ya mganga wa kienyeji. Akichosema akasema hii mimba ni ya kijana anayekaa nyumba hiyo ya pili. Alikuwa ni mwalimu, mtoto wa mwalimu anakaa naye jirani, quarters, nafahamu. Nyumba ya tatu palikuwa na kijana wa kiume. Akasema mimba aliyenipa ni kijana mwenye nyumba ile pale. Anasingizia kijana wa watu. Yule kijana hata kumwambia I love you hajawahi sema, lakini ameshasingiziwa na watu. Akishakusingizia utafanyaje? Ndio maana kuna wanaume wako hapa walipakaziwa tu kwamba una mtoto na mimba yako, lakini sio mimba yake kweli. Kuna nisamatu ulimpatia mimba, lakini kwa sababu wewe ulimsomesha siku moja na wewe ni mzuri, amegundua una hela hela, akasema wewe ndio mwenye mimba hiyo. Kwa hiyo umeingia kwenye msala ambao sio wa kwako. Haleluya, haleluya. Naomba unisikilize. Yule binti alipoeleza, yule kijana wakamshika. Walipomshika yule kijana alilia na kusema sio mimi, lakini hakukuwa na namna yoyote. Yule kijana kwa sababu alikuwa ni mtoto wa mwalimu mwenzake, yule mwalimu hakutaka muweke ndani, wakamalizana kimya kimya. Lakini yule binti hukumu ndani kaanza kupiga kelele, akaanza kuteseka. Nimemtaja kijana wa watu, lakini huyu kijana sie. Yule binti akakumbuka, ninaye kaka yangu ambaye ni mtumishi wa Bwana, huyu nikimwambia pengine ataniombea sitakufa. Kwa habari ya mganga wa kienyeji. Yule binti akanyanyua simu akanipigia, akanieleza ya kwamba nilisingizia haya, niliyasema haya, lakini sio yule kijana aliyenipa mimba kaka yangu, ni mganga wa kienyeji yuko Sumbawanga. Haleluya, haleluya. Nataka uelewe, sitaki nichukue muda mrefu hapo, lakini yule binti nilipoomba naye nikamwambia hakuna uganga wala uchawi utakaoendelea kusimama, kwa sababu umeamua kuokoka na kuwa ndani ya Yesu leo. Bwana atakufunika, Bwana atakuatamia, Bwana atakuwa pamoja na wewe, hakuna kitakachoendelea ndani yako. Yule binti ikatakiwa tueleze ukweli kwa wazazi. Wazazi mtusamehe. Binti ameeleza 1 2 3. Hii mimba sio ya yule mtu, hii mimba ni ya mtu mwingine. Wale wazazi na wao wakachanganyikiwa, tutafanyaje? Tumekula na vya watu.
Walimu na yule binti mpaka leo binti yake ni mkubwa tu, yuko darasa la kwanza sasa hivi anaendelea kusoma shule, lakini walishaeleza na wakaweka wazi, na yule kijana watu yuko huru, lakini yule mtoto ni mtoto wa mganga wa kienyeji na ameendelea kumtumikia Mungu yule binti katika maisha yake alionayo. Ndio maana nimesimama mahali hapa, nataka niwaambie, Biblia inasema ya kwamba yule mwanamke alipoligusa vazi la Yesu tu, anasema damu ikakauka. Maana yake anayeweza kukutoa katika shida yako ulionayo, oh, ni Yesu peke yake. Hili jina la Yesu ni la tofauti. Jina la Yesu sio la kawaida. Jina la Yesu linatenda miujiza. Jina la Yesu linafungua. Jina la Yesu linatenda. Jina la Yesu ni la ajabu. Haleluya, haleluya. Unaweza ukashangaa sana, watu hawajui ya kwamba huyu tunayemsema ni Mungu mkuu sana. Watu leo hii unaweza ukafunua tu mtoto wake. Hata hapa tulipo, nikisema funueni humu kwenye viuno vya watoto wenu, mtaona wengine wana hirizi ziko humu, wanatembea watoto wamefungiliziwa. Unajiuliza wewe umefunga manini kwenye kiuno cha mtoto? Kumbe aliambiwa ili mtoto sijui afanye hivi, hebu tufunge haya. Mtoto anatembea na mahirizi. Ukienda kwenye nyumba za watu, watu wamejaza mahirizi, wamejaza madudu ya ajabu, wamejaza madawa ya ajabu, wengine hawalali hata usiku kwa sababu ya hayo. Nataka niwaambie Watanzania, Yesu yupo.